Here comes a story from Ghetto Mukuru kwa Njenga. Making sure that nimeunite mayouth wote huku mtaani. I am telling you that I'm not going to rest. I am not going to give up mpaka tuone mayouth wamereform na Afande Deeno, mpaka nione mayouth wamepata kazi na Afande Deeno, si ndio? Juu I believe huku mtaani kazi ziko, na I believe huku mtaani kuna wasee wako na potential ya kuchanua wasee na vijana wa youth. So leo nimetembelea mori fulani, kijana wa ghetto, Mr. Cameraman, na ako na story anataka kuniproposia, ako na story anataka kushare na nyinyi, na pia mkiona mnaweza come through mnisaidie. Juu mavijana huku mtaa wako na talent, wako na ma ideas, wako na shughuli ni mingi, ni venye tu hawana ganji. Hatuna ganji huku mtaa. Wacha tusikie story ya kijana wetu. Hii ndio place anatulia, Mr. Cameraman, you can zoom it. Ukinyesha sijui situation inakuangaje. Ah, usizoom hivi, hivyo tu, hivyo tu kawaida tu. Wewe shikilia tu kamera tu. Kukinyesha sijui odi my guy. Ai, amjaamka. Uko fiti? Manze jo, nikanyage wapi?
Hiyo hapo
Cameraman, as you can see this is the situation. Uko fiti?
Karibu.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Kiruma imeisha ama isha bado?
Bana, hapo hivi hata sijafikiria bado chaji.
Mbona nimepewa mama late?
Mtu hata bado simu yenyewe haijajipa.
Ehe. Huku ni Mukuru kwa Njenga, place inaitwa 48. Ni 48 ama ni wapi wapi? Wapi wapi ni chini huko juu, si ndio?
Kweli. Bado ni
Hapa ni 48, street ya 48. Inajulikana na stori zake, wenye wamekaa mtaa za Mukuru kwa Njenga, Embakasi, Embakasi Girls, chini yake 1000. Wenye wanajua 48 wanajua, but what I believe is that polisi wamefanya kazi fiti mbaya sana mazee.
Kweli.
Na wamesafisha hii mtaa.
Kweli.
For sure polisi wamefanya kazi mzuri. Kumekuwa na kina Zalat, kumekuwa na kina Oduri, Adeshi mwenyewe, si ndio?
Kweli kweli kikosi.
Kabla mimi nikuje kuna wase walikuanga akina Mulinge. Ni wase walifanya kazi huku Embakasi, sana sana area ya Mukuru kwa Njenga na wakasafisha.
Kweli.
Alafu hatutasahau Bazenga mwenyewe, Sergeant Kanono.
Oh, oh, bedhe.
Unamkumbuka alikuwa anaitwa jina yake nyingine?
Nikanosh tu.
Kuna
Vitambi. Vitambi.
kuna hii jina yake real. Sergeant alikuwa anaitwa Sergeant Mutiso.
Mtisi.
Mutiso mwenyewe. Sergeant Mutiso, by the way, thank you so much kwa kusafisha hii mtaa. Regardless of how you did your work, alisafisha na watu wa corona na pia mtaa imekuwa tu mbaya kutoka kitambo.
Yenyewe wakati wa corona. Bedhe mtaa iko rahisi, iko poa.
Ehe.
Lakini saizi at least hata kuna movement.
Kuna movement.
Unaona watu wanafanya biashara zao. Kuna peace.
Hadi wewe mwenyewe unaweza operate simu mtaani ukitembea tu.
Unaweza tembea. Sasa ai ni, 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 ni kelele, ni kelele.
Kitambo hawakuwa wanatambua tu wewe ni wa mtaa ama wewe ni wa kukuja.
Unajua tukishirikiana tunaokoa. Mimi nikiwa ground, wewe ukiwa huko hivyo tunasafisha. Siwezi ona mtu akifanya kitu mbaya alafu namwacha hatuna nyamaza, no, vitu zingine si fiti.
No, unyamazie bado. Si fiti. Hapo ndo unajua sasa community policing ina come through.
Na
That's why unapata polisi wanafanya kazi na community.
hiyo
And for sure one thing mimi na push, I'm pushing for community policing. Mimi nasema si lazima utumie ridhe upeleke ndio vijana wa change.
ah, ah, mm,
Si lazima utumie pingu ndio vijana wa change.
ni fujo.
Yeah, ama fujo. Yes, kuna time hiyo itahitajika, lakini when need be ndio itaka. But for now we can have the street talk yenye bazenga wangu alini approach last week.
Kweli.
Jana pia tumekuwa na yeye tukabonga bonga na mimi nikakupromise
Baadaye. Ndio hujamess bana, unajua
mimi ndio nimemwamsha hadi kijana alikuwa amelala. Hey, Nairobi watu wanapenda usingizi.
wapi jo chaji hata sijatulia. Sijatulia. Wewe chiki kazi ya jana, pia shughuli nataka tu yani ile hakuna siku ya kutulia. Mimi sioni as long as uko mzima you have to do something.
Hakuna. We have to do something.
Ah,
So ulikuwa na story
oh.
unataka tufanyaje?
Mi buda niko fiti, life si rahisi,
Si rahisi.
kuna panda shuka. So mi unajua tena kuna vitu zingine mi huchukia. Kama msee aseme anakuhelp bana, alafu akuje kukuru.
Anakuja tu ni kata mingi.
Mm,
Watu wako unajua watu wanataka wanaongea sana, but venye wanaongea hawafanyi.
mm.
Ni kuongea tu wanaongea.
Eh, bana.
Lakini kufanya hataki kufanya. Mimi nashangaa kwa nini?
Baadhi ukiangalia wakati wa kubonga, unaona yenyewe huyu msee anaweza fanya. But
Unaona venye anabonga ni venye atajituma.
Hata
Lakini akienda ananyamaza afanye. Hiyo tuta come through.
Sasa nikikwambia hivyo, vijana wako na talent mtaa, unaona?
Wako na talent mtaani.
Unapata mtu anaweza msaidia huyu kijana juu anamjua, lakini anaona huyu anaweza inuka huyu, aende mbali,
Anaogopa ni kama atamshinda.
Atamshinda, unaona?
Watu wanashindana.
Hivyo hatuwezi grow, unaona? So tukipata support kama hii yako Deeno ni aje, alafu tuempower hao mayouth hivi.
Au mayouth. So nataka tukuwe na, ulikuwa umesema tukuwe na kitu inaitwa street talk. Street talk.
Street talk, tujikusanye mahali pamoja, at least mtu anaweza jibonga.
Anaweza jibonga. Msee anaweza showcase talent yake.
Kuna watu bado wanavaa magava, si ati nini.
Mbaya sana. Na ni washa reform. Mavijana washa reform, lakini wanapata bado kuna ile phobia, unaona?
Kweli.
Hataki kupata na polisi, kuna ile bado tension, labda mtu msee wa kwake aliteswa. Bado kuna vijana wanachukia mapolisi kashe.
Ndio. Ndio.
Wanachukia kwa chukia, mimi sijui shida nini. But that's where unapata Afande Deeno anataka come through, akam through tuone venye tutasaidia mavijana tuoshe hiyo jina, tuibadilishe, tuisafishe.
Ndio. Kweli.
Na so nataka tukue tuna hold street talk. Na hii street talk, the main aim ni kureformisha mavijana. Form ni kureformisha mavijana.
Kureformisha mavijana.
Form ni kuform, ni kureform na Afande Deeno. Hiyo ndio shughuli moja tunaanza. Na vijana wamekuja wakani approach, wakaniambia wako na hizo equipment za music, za ma speakers, mics, generator ni nini, na since wameamua ku provide for free.
Ndio.
Pia sisi tunatokea for free.
Ndio hivyo sasa.
So we shall be starting a street walk this Saturday. Na hii Saturday ikianza, tuna kick off hapa kwetu. Mtaa kwetu juu charity begins at home, si ndio?
Baadaye naanzia mtaani.
Ianze huku mtaa, sorry cameraman. Na tutakuwa tunatembea mitaa zote Nairobi mzima, majaliwa, kama God atatupatia energy, power, financial pia tukuja bure.
Kweli. Unajua tunaenda far Deeno.
Yeah.
Unacheki hapo hivi si mahali pengine mimi sijaona mtu anatembelea hivi na vedi wa mtaa. Unafaa ujue tu mtu wako, hata unaweza muongelesha hata anaweza change, unaona?
Yeah.
Kuchange mtu msee ni design mingi sana.
Mingi sana.
Unaweza karibia msee na kusikiza.
Na kusikize. Kitambo ilikuwa ni kiboko. Kiboko inaenda ikiisha hivyo hivyo. Kiboko imebaki kwa wale watukutu kabisa sasa.
Baadaye ukiwa mtukutu si unajua tu form.
Juu Biblia inasema kiboko kwa mtoto mtukutu. So hao watukutu tunaweza waongelesha wa change.
Ndio.
Na wale wanalemewa kiboko nayo hatuwezi sahau. So sisi tutakuwa tunabonga, tuna push for safisha mtaa pia. Juu pia lazima tukae mtaa safi safi. Lazima kwetu kuwe kusafi juu.
Vile God anapenda.
Hygiene pia. Hygiene muhimu.
Kweli.
Haya, tutakuwa tuna nature talents. Tukiwa na ama vijana. By the way, hukujitambulisha by the way.
Unajitokeza. Jina by the way, for them. For them.
Tumefika kama tumeanza tu story.
#ForThemBashanta. Ni kitu tumefikiria sana na imekuja right time. Si ati imekuja wakati mzuri, mtandao ndio tumepata, sauti inasikika.
Imekuja. Inasikika, tuko na afya pia.
So nimekutana na watu right tena, unajua na tuko area.
The right people na tuko area bado. Unajua tuko kwetu.
Yenyewe kweli.
Uzuri tuko kwetu. Sasa nikikosa kutokea unajua either huyu jamaa ako kazi ama anadanganya.
Najua huyo kweli.
Juu na mimi ni mtu wa watu.
Yuko mbali, sifanyi gani.
Na mimi niko huku ni Musie, unaona huku mimi nasema ni Musie.
Bado sure.
Nilifika huku kwa sababu Mukuru kwa Njenga wakanikaribisha vibaya sana, design nyingine mimi hata sijaielewa.
Baadaye Mukuru ni place, yani hujazoea hii mtaa.
Unaona? So pale kwa kuna Nature Talents, najua kuna wasanii, si ni kweli? Wasee utapika lines mbaya sana.
Wasanii baadaye kuna ma freestyle hapo hivyo.
Ma freestyle ziko. Haya, kuna ma MC.
Kweli wajitokeze kweli.
Haya, kuna ma dancers. Hii ni street talk. Kuna ma dancers wanaambiwa wajitokeze. Kuna wasee wa kuchora, kuna wasee wa kuchora.
Kujinice.
Wale watu wa mchongo wano bado we need to take back.
Oh.
Unakumbuka wale wasee?
Mchongo nje bana.
Morgan, wewe umeiva mchongo ano?
Bado.
Wewe umeiva nini wewe by the way, cameraman?
Ya kuimba tu. Kuimba tu, eh.
Kuimba. Unajua kuimba?
Very good. So kila saa tu utakuwa unatokea mtaa, utakuwa unatuona. Unasomea ngapi?
Nasomeanga Keru Boys, Murang'a.
Oh, ni Murang'a.
Eh.
Oh, sema funga.
Eh.
So sasa tunataka kuanzia, mimi naitwa Afande Deeno. Ushasikia Afande Deeno?
Bado.
Bado, najua shule utamjua tu. So, si umesikia shughuli ni tunataka kuanzia street talk. So uko na talent ya kuimba. Si huku ndo mtaa.
Eh.
Si unakaribishwa.
Eh.
Si sawa sawa? Unaanza saa tu. Haya, kuna wasee wa kuchora. Kuna wasee wanajua kuchora vibaya sana. Na wajua watachora hizo vitu wauza wapi? Juu bado platform zao ni ndogo kidogo, si ndio?
Kweli sana.
Haya, kuna nini ingine? Kuna madancers wako. Tuta nurture. Juu talent ni Embakasi, kuna talent mingi sana.
Lazima tuwatoe.
Na Embakasi unajua ni kubwa, bro.
Umbigi, uliza kimuziki.
Hey. Kimuziki pia.
Tuna lead.
Ziko Cocktail unamng'am.
Bana.
Unamng'am litoa album yake juzi juzi.
Bana, msee ni ngori pia.
Baba yao, baba taifa mwenyewe.
Napenda hivyo.
Ni msee wa Embakasi, pia tunamkaribisha. Atakuwa na come through. Kuna vijana wengine wanajiita Dance Crew 27 wa Eldoret. Waliniambia wako ready kupiga mboka na mimi. Watakuwa wanakuja. So pia we are pushing for community policing. What I mean by community policing is that tusipoteze watu wetu sana. Tunajua ni magwangi, hatukatai ni mapinji, ni wazee wabaya, lakini najua tunaweza tumia word of mouth, tunaweza tumia
Kuwapatia shughuli.
Kuwapatia cooperating, police officers cooperating with the
Hiyo idleness pia.
Kuwapatia shughuli ndo hiyo idleness iondoke. That is creating job for, by the way, kitu tunapaswa tuandike. We push for, ongelesha watu, ongelesha watu hapo.
Unacheki mambo, yani hivi tu tunaanza. Unajua hakuna mtu mwingine anaweza tengeneza mtaa.
Ni sisi.
Ni sisi wenyewe. So wenye wanaweza penda pia hivyo wako wanaweza kujoin pia.
Kila mtu anakaribishwa. Kila mtu anakaribishwa kwa hii shughuli.
As long as unapenda Mukuru. Basi.
Come through, come through. Haya, nini ingine? Nyingine. Mungu akitujalia, hii kitu tutakuwa tunashughulika twice in a week, Wednesday and Saturday. Saa tu tukimaliza kusafisha mtaa, tunaingia street na tunaanza hii saa tu hii yenye inakuja.
Tunajibamba hiyo day.
Mnakaribishwa. Mnakaribishwa tena vibaya sana, kila msee come through.
Wazi, na ikiwezekana bado tutakuja kuweka tena.
Tunaona itakam. Wasee wata provide na Mungu ata provide. Unajua Mungu ndo, binadamu ni Mungu na Mungu ndo watu. Mungu ni ako na sisi hapa sasa anatusikia. Yeah. Then again, cameraman, naomba uzoom huku. Kama kuna watu wanaweza come through.
Over there tuko kwa ofisi ndogo.
Tuko kwa ofisi ndogo, hii bado ndo nyumba ya huyu jamaa. You can see the situation. Ni hali iko hivyo.
Sio kweli.
Wanauliza watapeleka wa? Kuja hata tuweke hata kijana hata nini, inaitangwaje?
It's floor bana.
Floor, floor. Bazenga mulika hii side ya huku chini ndogo ndogo tu. Floor hata ikam tu through, maji yaache kuingia. Venye unaona hiyo ni maji, maji ni kukinyesha tu hivi.
Inakam.
Mungu mazee.
Si ati ni rahisi buda.
Siku rahisi. Tunavumilia huku nje.
But
But meanwhile, kabla watu wakuje, tuko na channel zetu, YouTube channel tuko nayo. Tuko na inaitwaje? TikTok, Facebook, nini kila mahali tuwekelee. Sasa tuanze kujituma mavijana, na Afande Deeno wako ready kutembea mitaa zote. Nairobi mzima, ghetto yote, tukipreach peace, tukipreach for community policing, tukipreach for reform na Afande Deeno, si ndio?
So mimi msake jina for them Bashanta.
For them Bashanta.
Pande zote. Ile kitu naweza ambia, ghetto ni slum ya mama. Ghetto siwezi weka lawama.
Ghetto ni mtaa ya mama, ghetto hatuwezi weka lawama. Juu hata ukiamka, mimi si naamkanga usiku mapema sana, niko usiku saa 9 nini nini. Nipata wamama pale soko wamerauka.
Oh, but they wanaraukaga.
Na wananionanga. Siku moja tukuulize.
Huku kwetu tuko poa aje. Wana feel good.
Niko na wao.
Wanakuwa wamechangamka, sio
Wanakuanga wamechangamka. So security huku mtaani iko fiti. Na ni juu mavijana wameamua pia kureform.
Hata umeconfirm. Hujasikia scandal yoyote?
Hakuna. Hakuna pia juu unajua tumekuwa tukiongelesha mavijana sana. So tunataka tu mavijana wa reform.
Kweli.
Na mwenye anataka, naomba mwenye ako na uwezo wa kuja saidia kijana yetu.
Wazi.
Foundation tu peke yake.
Baadaye inaweza kuwa best pia.
Inuliwe juu, maji yaanze kuingia ndani. Kamera, zoom, zoom ndani huku hivi. Mwenye anataka kuweka nini, foundation. Foundation tafadhali, si tunaomba foundation ikam through hapo kwa kijana.
Hata kama kuna simiti juu, ile inuliwe juu tu kiasi, ndio?
Come through, ama niongeze hivi juu.
Juu hata huko si lazima. Kwanza unaona chini maji hiyo baridi kwanza iishe. Si kuna familia watu wako.
By the way,
So tunafikisha hapo kwa leo. Tunaenda kwa Dio. Kwa Dio, sio umeniambia naenda kwa Dio.
Niambia leo ni
Tufike pia sisi tuko kwenda kwa Dio leo. Nampigia simu ili nichangamshe mavijana sasa. Bazanga.
Yeah, man.
Nataka tupatane hiyo saa tu hakuna kuangusha.
Bana, uko fiti mzee.
Sawa sawa. Wapoa, thanks.
Siku zote chaji.
Thanks so much. Ni hivyo cameraman.
Wow.